Nimekutana nao waliookoka kupitia nyimbo zangu za Injili, lakini nimekutana nao ambao walipokea miujiza, Mungu amewatendea vitu vikubwa kupitia nyimbo zangu. Kuna watu ambao walikuwa ni wagonjwa, walisikiliza tu nyimbo wakapona. Kitu cha kwanza, sisi kule tumeshaambiwa kwamba hivi karibuni Kongo itaingia East Africa, Afrika Mashariki. Itakuwa ni moja ya nchi ambayo iko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hilo kwanza ni jambo zuri kwetu kwa sababu wengine tumekuwa tukija sana Kongo, mavisa visa yanatuchosha haya. Umeona? Afu kuna makato mengi ukija Kongo, umekata hiki, wamelipa hiki, dola hizi, yani mengi.
Jambo dada Christine na karibu Kongo.
Asante, nashukuru.
Umefika Kongo siku gani?
Nimekuwepo hapa tangu tarehe 19 ambayo ilikuwa ni Jumapili. Yeah.
Nimeona kwenye mtandao Wakongomani wamekupokea. Unajisikia namna gani?
Nasikia vizuri, nasikia vizuri sana. Sana, yani kwa heshima na ukarimu. Yani Kongo ni mahali ambapo utakuta watu real, yani roho safi sana.
Na umekuja Kongo kufanya kitu gani?
Nimekuwa na kazi ambayo imenifanya nije, ambayo ni namshukuru sana Mungu kwa heshima niliyopewa. In fact, siku ya Jumapili ambayo ilikuwa tarehe 19 nilikuwa nasimamia utaratibu wa kufungua business center kubwa sana hapa. So mimi ndio nilikuwa nakuja kusema kwetu tunasema kuweka wakfu, yani ku make sure it is officially opened hiyo business center. Nisema kama Sabasaba hivi. Mahali ambapo kuna biashara za kila aina, yani kila aina, eneo kubwa sana, center ya biashara kubwa sana. Na hapo hapo kuna mpaka kituo cha mabasi yanayoenda nje ya nchi, na maana mpaka mabasi ya kwenda Dar es Salaam, mabasi ya kwenda Kampala, mabasi ya kwenda Kigali, Bujumbura. Hapo na imagine Christina ndio nimepewa hiyo heshima ya kuja kufanya ufunguzi. So namshukuru sana Mungu kwa heshima hiyo, na we did it.
Na mara yako ya ngapi kufika Kongo?
Siwezi kukumbuka ni mara ngapi, lakini mara nyingi. Yeah. Kwa sababu mara nyingi nimekuja sasa kwa mikutano, yani kwa shughuli za aina hii ni kwa mara ya kwanza, lakini mara nyingi nimezoea kuja kwenye mikutano ya Injili.
Na ukishafika Kongo, kwa sasa unapatikana Kongo, umekuja na ujumbe gani kwa Wakongomani?
Ujumbe wangu wa kwanza kabisa kwa Wakongomani, najua kwanza especially eneo kama la Goma ni eneo ambalo limepitia matatizo mengi. Na nadhani mwaka huu ambao kumekuwa na issues nyingi za volcano na matatizo mengine mengi yaliweza kutokea hapa. Na namshukuru Mungu kwamba nilivyoangalia hali wananchi, maisha yamerudi kama kawaida. Maisha ni kujicompose tu, tatizo likitokea mnarudi tena mnajikusanya, muanze na muendelee vizuri. Mimi nawatia moyo sana kwa wakazi wa Goma, tuendelee kumtumaini Mungu na tuendelee kusonga mbele. Hapa kuna maendeleo. Nimekutana na vitu vingi, nimekutana na vitenge vingi, nimekutana na magold hapa. Mambo mazuri mazuri ya Goma. So tu focus tu na tuendelee kuwa wazalendo. Na nazungumzia swala zima la uzalendo kwa sababu kwetu sisi ndio vitu ambavyo tunaifanyia kazi kila siku. So the same, ningetamani wanagoma waendelee kuwa wazalendo na mji wao na nchi yao na kila kitu chao. They are the best. Hakuna mtu mwingine kama wao, hakuna mwingine atakayekuja kama wao. So wapende vya kwao na wavitunze, wahakikishe kwamba ni vizuri viheshimike kote.
Sasa tuongelee kidogo kimuziki. Tunajua Wakongomani wengi wamekufahamu kupitia muziki, unafanya muziki wa Injili na inaendeka namna gani?
Inaenda vizuri, inaenda vizuri, namshukuru Mungu. Ni miaka mingi sasa nimekuwepo nafanya muziki wa Injili. Kama angekuwa ni mtoto amezaliwa, sasa ni mtu mzima ambaye probably yuko chuo kikuu. Na namshukuru Mungu kwa kipindi chote. Kuna vingi ambavyo nimejifunza, kuna makosa mengi nimeyafanya, lakini pia kuna lesson nimekuwa nayo, uzoefu, naweza nikaona kitu nikasema hiki kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kwa sababu tu ya ule muda ambao nimekuwepo kwenye muziki wa Injili. Naupenda sana na napenda kumtumikia Mungu, yani ni value number one kwangu, na kila kitu kiko sawa.
Na unawaza kupitia muziki wako, kwani tunajua ni muziki wa kiinjili, unawaza kuna watu wengi ambao wameokoka au Kupitia muziki yako, kupitia message ambayo umetuma.
Wengi sana. Wengi, na sio kwamba ninabahatisha, nimekutana na shuhuda na watu wamezungumza wengi, nimekutana nao waliookoka kupitia nyimbo zangu za Injili, lakini nimekutana nao ambao walipokea miujiza, Mungu amewatendea vitu vikubwa kupitia nyimbo zangu. Kuna watu ambao walikuwa ni wagonjwa, walisikiliza tu nyimbo wakapona. Kuna watu ambao walikuwa na msongo wa mawazo, ina maana depression, kupitia nyimbo wakasaidika. Kuna watu ambao walikuwa wamekata tamaa, kupitia nyimbo wakainuka tena. So shuhuda nyingi, kuokoka hao ndio sisemi. Na mfano kama sasa hivi mimi tumefungua kanisa Dar es Salaam, ambayo inaitwa Redeemer Center. Kuna watu ambao wamekuja hapo kwa wakija na shuhuda kwamba mama, mimi nimeona ulivyofungua kanisa, nimeona bora nije nikae hapo kwa sababu niliokoka kupitia nyimbo zako. So watu wamekuja ile live live. Na waliokuja ni wachache. Wengi huko kote duniani wamekutana na nguvu za Mungu na wamebadilisha maisha yao, na namshukuru Mungu kweli.
Kupitia hiyo tunajua miaka ambayo umeshaanza ulianza muziki, ni kulipita miaka ambapo haukuweza patikana ndani ya muziki, hatujui kitu gani ambacho hakikuendeka.
Sio wakati mwingine hata kama sio kwamba labda umeenda mahali, kuna wakati unaamua tu kunyamaza. Ni sawa, unaona kama hivi tunavyoongea, sio kila mara ningependa kuwa naongea. Kuna wakati napenda kunyamaza. Kuna wakati sipendi kuonekana. Kuna wakati sitaki hata kusikika. Nijifiche. Nijifiche kwa maana nyingi kwamba ya kwanza inaweza kuwa ni ile kwamba okay, let me find myself again. Unajua unaweza kuwa unatumika, unatumika, yani nguvu zinaisha zinaisha, then you don't know, yani kama unaenda vizuri ama umeshaacha njia. So kunyamaza kwingine kuna ile let me find myself again. Wacha nijioji, niangalie kama niko okay au niangalie wapi naweza kuboresha, maana unaweza kuwa unafanya vitu vile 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 and then unabaki unakuwa wa kawaida, lakini ukinyamaza unakuja na resolution, unaona no, hapa kuna kitu fulani nikitengeneze, hapa ni fix huko, hapa nitengeneze hivi. So wakati mwingine, wakati ambao maybe watu waliona labda kama nimenyamaza, nilikuwa na vingi ambavyo vinafanyika. Yes, na ambavyo kimojawapo kilichokuwa kikubwa pia ni pamoja na kanisa.
Sasa mahusiano yako na wanamuziki wengine wa kibongo ni kivipi?
Mazuri, mimi yani ni rafiki wa wote. Sasa funny enough, mimi ni rafiki wa wasanii wa Injili, lakini hata na wa dunia. Mimi ni rafiki wa wote. Mazuri sana, yeah.
Na kisi umesema wewe ni una marafiki wa wasanii wa kidunia na wa Kikristo. Tumeona wimbo ambapo umeimba ndani na wa artist wanamuziki wa kidunia, wimbo ambapo mulipongeza amo Baba Rais Magufuli. Tuambie ilipitikana namna gani na kitu gani ambacho kilikusukuma ili uweze kuwa pembeni yao wengine wa artist?
Kwanza kitu cha kwanza inapokuja swala zima la sanaa, sanaa haijalishi ni ya Kikristo au ni unafanya Injili au unafanya dunia, sanaa inasimama kama sanaa. Ni kama ilivyo elimu tu. Ukiwa umesoma, haijalishi ni Mkristo au ni mpagani, elimu ni elimu. Ndivyo ilivyo sanaa. So sisi tulipoitwa pale, tuliitwa ni jukumu letu kwa serikali yetu, na yule alikuwa ni rais wetu, lazima tufanye kitu yanapotokea matatizo. Kwa pale nisimama kama msanii. So mtu akiniangalia, sasa akiniona anasema okay, huyu ni msanii lakini anafanya Injili. Na ndio maana nilienda nikasimama pale kwenye jambo la kitaifa, tunakutana wote pamoja, hakuna tena utofauti.
Na ukifanya hiyo haikutosha ndani ya uwepo wa kukutana na wasanii kama hao wa kidunia.
No, kwa nini?
Tukikuona pembeni kama wasanii kama Rayvanny, Diamond, ukiimba pembeni yao kama umesikia unasikiliza muziki yao.
No, kwani kuna shida gani? Kwani kuna nani wanaambukiza? Mimi by the way, mimi natakiwa niwaambukize. Mimi nina nguvu zaidi kuliko wao. So mimi na roho wa Mungu ndani yangu. Natakiwa ni wa impact. Siwezi kuwaogopa.
Hata muziki unaweza kuimba nao, sio hiyo umefanya na sasa hiyo ya Magufuli, unaweza fanya hata wimbo nyingine nao.
Inategemea. Inategemea. Lakini ile tuliyofanya Magufuli ilikuwa kitaifa zaidi. Ilikuwa in fact sio nyimbo ya watu gani, ilikuwa kitaifa zaidi. Kwa ni kama nimesimama nimeimba wimbo wa taifa au nimesimama nimefanya project yote labda kwa ajili ya nchi yangu na hivyo. Yeah, so ile kazi ilikuwa ya kitaifa zaidi. Lakini ikija maybe mtu personal inategemea.
Sasa tunakaribia mwisho wa interview ya kwetu. Sasa na swali lingine, tunajua sio kama na hata tunaisikia huko Tanzania Kuna matatizo fulani ambapo tunaona ndani ya muziki ya kibongo, tukiona wasanii sawa kidunia hawapatane. Sijue kama wewe kama mama hata unatuma ujumbe ya unaimba na pana ujumbe ya tuseme ya kiinjili, ukiona vitu kama hivyo kwako unaiona namna gani?
One thing, yani kitu kimoja nina uhakika kabisa. Mara nyingi mitandao ina exaggerate vitu na inatudanganya mara nyingi kwa sababu wale waimbaji hao wa secular, tuseme wa secular au hata kama wainjili, wengi tunafahamiana, wengi tunakutana kwenye matukio na especially ya serikali yanatukutanisha sana. Tunavyoviona kwenye mitandao ni tofauti sana na maisha yalivyo. Ni sawa tu na ukiona labda wanasiasa wa kwetu, utaona kwenye mitandao wanagombana, lakini ukiwakuta hivi ni jamaa, ni marafiki. So hata hawa wanamuziki, yani unavyoona kwenye mitandao ni tofauti sana na maisha yao. Ni marafiki, ni watu wanakaa pamoja, ni watu wanashirikiana katika vitu vingi. Lakini ikija huku kwenye biashara ili kuwachanganya na kutaka mashabiki nini na nini, wanajifanya kama wamegombana. Siamini sana kama kuna ugomvi. Siamini, ila tu ni strategy ya biashara. For me, ndivyo ninavyoiona strategy ya biashara, na kama itatokea kwamba serious maugomvi, lazima tutasaidia kwa sababu wote ni kitu kimoja.
Sasa huko Kongo umeshapata wakati kidogo umekutanana na wasanii wa Kongo hapa Goma?
Ndo nashangaa hamja arrange. Wangekuwa wamepanga mimi ningekutana nao. Sasa mimi siwajui. Mimi nitaenda kuwatoa wapi?
Hakuna ambapo wamekuletea?
No. Na lazima maybe ni kitu maybe hawaoni umuhimu, sijui, maybe waandaaji ndo watakiwa wakae hivyo, na sio tu waandaaji hawezi kukurupuka wakasema mfanye hivi. Ilikuwa lazima maybe watu kama ninyi, watu wa media ndo mngeweza kutengeneza mazingira kama hayo na kuhakikisha kwamba maybe tunakutana na wasanii wa huku. Though nimekutana nao wawili watatu wale yani on a personal level, sio kwamba ile ya jumuiya yote ya. Namshukuru Mungu sana, nimekuwa na wakati mzuri na wasanii wachache kama nilivyosema wa Kongo. Nimepata nafasi kukaa na Anita Musyoka, yani the biggest one coming up in Goma. Na nimekutana na madamu Apolina na wengine kama wawili watatu, yani ile on a personal level ambao tumeweza kukaa. Namshukuru Mungu kwa conversation ambazo tumeweza kuzifanya na kusaidiana mawazo na all that. Namshukuru sana Mungu, yani hivyo.
Kuna collabo?
Yeah, anything can happen. Anything can happen. Chochote kinaweza kutokea.
Asante.
Mimi kama mtoto wa Mama Samia, lazima suna mama yetu anavyosaidia watu, anavyojali watu. Anything can happen. Yani roho ile ile ya Mama Samia ndo tunaleta huko.
Asante sana.
Alafu pia kuna collabo ya tulishafanya wimbo mmoja na Anita Musyoka huko YouTube. Ya inaitwa Chemchemi. So watu waende waiangalie product za Kongo. Yaani ni moja ya ambayo tulifanya wakati tunafanya nani, nilikuwa nimetangaza watu 7 kufanya nao nani collabo watu 7. So Anita ni moja ya watu ambao nilifanya nao collabo na yeye alikuwa ana represent Kongo. You can imagine sasa hivi nakuja Kongo nina mtoto hapa nahudumiwa hatari.
Sasa kwa kumalizia, kisiasa tunajua DRC na Tanzania ni nchi ambazo ni marafiki, kwani tunaishuhudia, tunaona wajeshi wa Tanzania wenye wiko kwenye MONUSCO wiko Kongo, na hiyo inaonekana kama DRC na Tanzania kuna hiyo urafiki. Na tumeona hapa, tuliona hata rais wetu Tshisekedi alikuwa huko Tanzania, amekutanana na Bi Hassan, wameongea rais Mama Hassan. Kwako sasa kwako una ujumbe gani ulitaka kutumia hata Wakongomani na Watanzania?
Kitu cha kwanza, sisi kule tumeshaambiwa kwamba hivi karibuni Kongo itaingia East Africa, Afrika Mashariki. Itakuwa moja ya nchi ambayo iko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Si nadhani ni early next year ndio tumesikia. So hilo kwanza ni jambo zuri kwetu kwa sababu wengine tumekuwa tukija sana Kongo, mavisa visa yanatuchosha haya. Umeona? Alafu kuna makato mengi ukija Kongo, umekata hiki, wamelipa hiki, dola hizi, yani mengi. So naamini kitu cha kwanza Kongo ikiingia Afrika Mashariki, hizo gharama zote, hiyo pesa watakuwa wameikosa. Ili sasa tuwe sawa, si ndio? Lakini cha pili ni kuongea tu kwamba kama nchi ushirikiano ni kitu muhimu sana.
Kuna wakati ambao unaenda unafanya peke yako, ukiwa mtoto utafanya peke yako, unafanya peke yako, unafanya peke yako. Lakini ukianza kukua, mkubwa anahitaji ushirikiano na watu wengine. Huwezi kuwa wewe kisiwa ukaishi peke yako. Ili ukue na uende mbali zaidi, unahitaji kushirikiana na watu wengine. So kitendo cha Kongo Rais Tshisekedi kutamani kuingia Afrika Mashariki, hilo ni wazo la kikubwa. Umeona, wazo la akili, kwa sababu mkubwa anashirikiana na wenzie, usikae peke yako. Sasa Kongo ni nchi rafiki, ni nchi jirani, tunaongea lugha moja. Ukikaa nje ya Afrika Mashariki unajiumiza. Kwa bravo sana kwa Rais Tshisekedi na kukubali kujiunga Afrika Mashariki, lakini pia niseme asante sana kwa viongozi wa Afrika Mashariki kukubali kuipokea Kongo. Itafanya maisha yawe rahisi, itafanya biashara iwe rahisi. Huku mahali kuna gold bana, sisi tuje tuwekeze hivyo kufanya biashara. Sisi tumefungua huku business center, afu najifikiria nitakujaje kufanya biashara huku. Ikishakuwa Afrika Mashariki itakuwa ni rahisi sana kuja, si ndio? Kwa sababu sheria ina operate itakuwa ni ile ile moja.
Global TV ya nyumbani imekupokea Goma DRC. Unajisikia namna gani na una neno gani?
Kwanza nimeheshimu sana kukuta kakangu Shigongo umefika mpaka Goma, mmetisha sana Global. Yaani Global ni watu wangu, ni ndugu zangu, ni marafiki sana. Tunashirikiana sana. Kwa hiyo nilivyoona Global iko huko, nikasema da, I say mmenitia akili. Yaani kumbe na mimi itabidi nifungue branch ya Christina huko. So it's a big thing Global TV. Mungu awabariki sana, hongereni kwa hatua mnazozifanya. Heshima nyingi.
Asante, hata kama Swahili yangu ilikuwa ni ngumu sana.
Umejaribu.
Asante sana.
Mungu akubariki. Amen.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.